Imeenda, tukutane Chunya. Afile muno asigale muno.
Afu ile?
Afile muno asigale muno.
Mzee, lugha gani hiyo?
Kizaramo iko.
Harakati zimesogea, harakati zimesonga, sio? Mimi naitwa Wizo wa watu Bihari MC. E bana, tumetoka Chunya mpaka Dar es Salaam kumtafuta Dulla Mbabe huyu hapa bana. Atuambie kweli atakuwepo Chunya? E bana, kwaje?
Mambo ni aje?
Kama kaa.
Alhamdulillah.
E bwana, unavyopiga ngumi mpaka naogopa hapa unajua.
Kawaida tu. Kawaida.
Tuaminishe bwana, tarehe 10 utakuwepo mwezi wa 8.
Chunya lazima ni yetu. Kwenda kwa support watu wa Chunya. Unajua siku zote yani mwanamichezo yoyote, awe bondia, awe football, netball, riadha, yani na yote sports, bila ya washabiki.
Unamwambia nini mpinzani wako?
Ajiandae kwa sababu ulingo ni vita, haijalishi pambano kubwa wala pambano dogo. Lakini upande ulingoni ni vita tayari. Yes.
Kwa hiyo ajiandae kisawa sawa, kupigwa au wewe kupigwa.
Ajiandae kwa kupokea kichapo, na vile vile napenda tu kuwashukuru washabiki na wadau wa Chunya wajitokeze kwa wingi siku ya fight. Dulla Mbabe nitakuwepo, Ibrahim Class atakuwepo, Kalima nani Shabani Koneka atakuwepo, Saidi Mbelo atakuwepo. Kuna mabondia kadhaa kutoka Dar es Salaam kuelekea Chunya kwa ajili ya event. Kwa hiyo mimi naambia tu watu wa Chunya tuwape support waandaaji au promoting, na vile vile wajaribu kuwa support kwenye mazingira tofauti tofauti, ambapo unajua mpaka bondia anapanda ulingoni kuna mazingira mengi sana. Kuna promoter atakuwa ulingo, nini, hoteli za kulala. Kwa hiyo yatokee makampuni binafsi, makampuni ya serikali wampe support promoter wa Chunya. Ye, tarehe 10 tukutane Chunya.
E bwana, not that. Tarehe 10 mwezi wa 8 2024 Dulla Mbabe atakuwa kwenye uwanja wa Mama Mbwana, ukumbi fulani hivi Kinyamwezi, itakuwa zinachapwa pale. Au sio bwana? Unawaambia nini sasa mashabiki zako mzee?
Mashabiki wangu ninachowaambia kwamba wembe ni ule ule. Tarehe 10 tunaanza kutesti mitambo.
Tarehe 10. Unapiga tizi sasa?
Hapa nyewe nipo kambini unajua.
Upo kambini?
Yes, hapa nimetokuja tu bahati mbaya. Na ndio maana unaona muda ulionipigia, nimetumia muda mwingi sana mpaka kufika hapa eneo.
Okay.
Yes, kwa hiyo tupo kambini, kwa hiyo tumejificha Kisarawe huko.
Ngoja tuchape kidogo, ngoja tuchape. Tuchape kidogo. Unaona anaogopa. Eh bwana, hatuna mengi ya kuongea, tutaka tu atuaminishe kwamba atakuwa Chunya na ameaminisha kabisa kwamba wadau mjiandae.
Imeenda, tukutane Chunya. Afile muno asigale muno.
Afu ile?
Afile muno asigale muno.
Mzee, lugha gani hiyo?
Kizaramo iko.
Afu ile muno?
Asigale muno.
Eh bwana, noma sana. Tukutane Chunya Makongolosi.